Mungu anapotaka kumsaidia mtu huwa anatuma neno, na shetani anapotaka kumharibu mtu huwa anatuma neno pia. Kwa hivyo Mungu akitaka kusaidia huwa analeta mtu kukupa neno lake, na ili uweze kusaidika lazima uwe na utayari na usikivu wa kuweza kupokea neno ambalo limeachiliwa kwa ajili yako kwa wakati husika. Maneno ni roho. Yohana 6:63 anasema roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. So unaposikia haya maneno kwenye madhabahu, kuna roho inaachiliwa nyuma yake. Ezekieli sura ya 2 na mstari wa 2 anasema, naye aliposema nami, roho iliniingia ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. So neno unalopokea linakuja na roho nyuma yake, na kama utafungua moyo kulichukua, linaweza kukufanya kuwa kitu kingine, inaweza kukufanya kuwa mtu mwingine. Kisha Mungu ametoka hapa akasema, natamka ukajenge. Ni roho ameachia ya kujenga. So unapopokea lile neno na ukaliamini na ukaanza kulifanyia kazi, tunaambiwa iweni watendaji wa neno na sio wasikiaji tu. Maana yake ili neno liweze kutoka kuwa roho na lifanyike mwili, linahitaji kuingizwa kwenye matendo. Yohana sura ya 1 na mstari wa 14 anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Alitoka kuwa roho akafanyika mwili akakaa kwetu. Kwa hivyo unalisikia neno alafu unaliamini. Kuamini ndio kulipokea, lakini ili kuona matokeo lazima ulifanyie kazi. Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10 anasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, that's number one, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka. Maana yake kukiri peke yake haitoshi kama moyoni hujaamini. So anakandamizia mstari wa 10, anasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. So imani inakuja kwa kusikia, lakini imani inathibitishwa kwa kutenda ambacho umesikia. Faith comes by hearing, but faith is perfected by the action that follows the hearing. Imani inakuja kwa kusikia. So unapoketi hapa ni dakika very sensitive ambazo zinaweza kugeuza maisha yako milele. Rumi 10:17 anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno. Maanake kuna neno ulisikia na ukaliamini likakufanya kuwa na kiwango cha maisha ulichonacho leo, na unaweza kupokea neno lingine ibada hii ukapanda kiwango cha juu kabisa kutoka ibada ya leo. Kama unaamini sema fire, fire, fire. Na siamini kwamba wamelipa tiketi ya ndege na nikakaa business class na nikapokewa airport mpaka hapa ili nije nipige bla bla porojo. Ni no, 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 no. Najua kabisa Bwana ameniassign jioni hii kwa ajili ya mgeuko wa maisha ya mtu, na kama utakuwa tayari kupokea na kuamini utaona matokeo. Let me shock you. Hapanaga mtumishi mkubwa duniani, ila pana mapokezi makubwa. Kama huyo mtumishi anayeheshimika sana akipokelewa kinyonge hawezi kuperform. Ndio maana wanasema Yesu hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao.
So wakati unasikiliza, sikiliza na moyo. Fungua milango ya fahamu zako. Amisha hisia zako na mawazo yako hapa. Ukisema najua ya kwamba Mungu ametuma neno jioni hii litakalokuja na majibu ya kinabii kwenye maisha yangu katika ibada ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Najua ni ibada ya wanaume, lakini wapo wamama pia. Kile ambacho kinasemwa neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, Ibrania 4:12. Maana yake hata kama tunazungumza na wanaume, inaweza ikamkata na mwanamke pia akasaidika. So wewe jiandae kuchukua kile Mungu ameandaa. Kama kuna kitu kibaya katika vitu vyote duniani ni kujidharau. Kama kuna hasara kubwa kabisa ambayo inaweza kutokea kwenye maisha ya mtu ni pale ambapo anajitazama kwa unyonge. Ndiyo maana Mungu kabla akutume huwa anaanza kukusemesha ujitambue wewe ni nani. Yeremia sura ya 1 na mstari wa 5, Mungu anamjia Yeremia anamwambia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, ili kumfanya Yeremia ajue ya kwamba hakujulikana siku anaitwa, hakujulikana siku anamsikia Mungu, alijulikana hata kabla hajamjua Mungu. Nasikia kutabiri, hata wakati uko baa unakunywa pombe, Mungu alikujua. Hata wakati umekaa kwenye mambo yasiyofaa, Mungu alikujua. Hata wakati hauna mwelekeo, Mungu alikujua. Na chochote unapitia hakitabadilisha kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Aradabosaya ya Zaburi 23 na mstari wa 4 anasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Huenda leo unachoona ni mauti, unachoona ni balaa, unachoona ni hasara, unachoona ni kushindwa. Nataka utambue ya kwamba hiyo sio destiny, hiyo sio destination, hayo ni mapito tu. Huenda leo huna fedha ya kulipa ada ya watoto, huenda leo huna fedha ya kulipa kodi, huenda leo huna fedha ya kununua mavazi. Huo sio mwisho wako, hayo ni mapito. Na mapito maana yake barabara inaendelea, mapito maana yake mbele tunaendelea. Hapa ni mwanzo na kesho yako ni bora. Kama unaamini sema fire, fire, fire. Sema fire, fire, fire. Your tomorrow is better. Kesho yako ni bora. Usikubali kunyong'onyeshwa. Nasema hata Mesia alilazwa kwenye holi ya kulishia ng'ombe, lakini hakufa maskini. Hata Mesia alivikwa nguo za kitoto, lakini hakufa maskini. Popote pale uko unaweza kuinuka. Hali yoyote unayo inaweza kubadilika. Mazingira yoyote yale yanaweza yakachange. Yes. Sema ndio. Tuna kizazi cha wanaume ambacho kimekuwa mafailure, lakini nasikitika ya kwamba hawakutaka, wamedogofishwa, wamenyong'onyezwa. Mwanaume kwa kawaida ni gamer. Mwanaume ni mtu wa mashindano. Mwanaume ni mtu wa kutaka kusifiwa, kuambiwa anaweza, kuambiwa ana nguvu. Lakini kwa bahati mbaya unaweza ukaoa kichefuchefu na kakudogofisha, kinakwambia huwezi kwenda, we ni mnyonge, we ni mtu wa hovyo, ukoo wenu wasomeki, hamna mtu atainuka kwenu, na ukaamini hayo maneno na ukadogofishwa ndani, ukashindwa kufanya biashara. Let me tell you, Tanzania haina tatizo la nguvu za kiume, ina tatizo la mteru. Unapigwa maneno mpaka unasinyaa. I'm telling you. Unaambiwa maneno mpaka hamu ya tendo inaisha. Na hayo maneno yanapopiga kwenye ubongo, hata misuli inasinyaa.
Mwisho wa siku kajamani kama kanapotea, kanarudi ndani. Wanaume hawa wanaweza kufanya maajabu makubwa. Kama wameweza kuorganize kongamano hili kwa siku chache na likafanyika, wanaweza kuandaa mkutano Dubai, tukaenda Dubai wanaume. Wanaweza kuandaa mkutano Paris, tukaenda wanaume. Wanaweza. Watie moyo, waambie mmejaribu, waambie mmejitahidi, waambie mmefanya. Empower them. Kazi ya kwanza ya mwanamke ni kuwa cheerleader, kumshangilia mume wake, kumwambia hakuna mwanaume kama wewe, wewe ni kichwa, wewe ni baba bora, hili unaweza. Ndiyo kazi ya mama. I'm telling you. I'm telling you. Lakini unapokuwa na wanawake ambao hawajui nafasi zao. Nilisema kitu kimoja kwenye mtandao one time, nikasema gender emancipation and feminism is not war against men. Ukombozi wa mwanamke si vita na mwanaume. No. We are in the same boat. Tuko katika boti moja. Ikizama tumezama. Why are we fighting? Kwa nini kushindana? Sasa mama akipata nafasi akaanza biashara, akaenda Uturuki, akarudi, akaenda China, akarudi, anaanza kukuona wewe ambaye hujafika hata Nairobi hapo ukavuka mpaka, anakuona failure sana wewe. Anaanza kukwambia wanaume wenzako, why? Wewe ukishinda nimeshinda. We're in the same team. Ndio maana kuna wakati unaangalia mpira unaona Cristiano Ronaldo anatoa pasi mwingine afunge. We're in the same team. Ushindi wako ni wa kwangu. Hatupigani sisi, hatupambani sisi, tunategemeana. Mwanamke na mwanaume wanapaswa kuwekeana migongo kwamba mimi napiga adui huku, wewe piga adui kule, lakini tunalinda cha kwetu hakitaharibiwa. Tunalinda nyumba yetu haitabomboka. Tunatetea nyumba yetu haitaharibika. That is who we are. So panahitaji, okay. Na kazi ya mitume na manabii ni kujenga misingi iliyobomoka. Sasa mitume hatuji kuhubiri pumba. Mtume haji kukufurahisha, haji kuhubiri unachotaka kusikia, kwa sababu ambacho umetaka kusikia umesikia miaka yote na hauna matokeo. Unahitaji neno jipya la kukutoa pale ulipokwama kwenda mahali umeandikiwa. So wale wa baba wenye tuko hapa na wamama wenye tuko hapa na wale wanasikia kupitia redio na social media mbalimbali za Ngurumo, nataka mfahamu ya kwamba gender emancipation is not war against men. Shetani anafahamu. Na nipo naenda kwenye somo kifupi tu. Kifupi tu nikubariki niende. Leo ni intro, nitakuja siku nyingine kuhubiri. Hii ni intro. Shetani anafahamu mama hana urithi. Meza kwanza, check hii meza. Let it down, let it down, let it down. Shetani anafahamu mama hana urithi, na ndio sababu amepiga makanisa yamejaa wamama, wa baba hawako. It's a strategy. The mother doesn't bless.
Soma maandiko. Hakuna pahala ambapo Sara akambariki Isaka, hakuna andiko. Hakuna pahala ambako Rebeka akambariki Yakobo, hapana andiko. No matter how cheap a man is, he's carrying the blessing. Baba anaweza akakutamkia ukaenda pale hajawahi kufika. Nimetoka ukoo ambao hapakuwa na wachungaji. Mimi ndio mchungaji wa kwanza kwenye ukoo, wa kwanza. Wa kwanza. Lakini wiki mbili kabla baba yangu afariki, alikuwa nyumbani kwangu. Nilikuwa nakaa Mbezi Beach somewhere Dar es Salaam. Akaja nyumbani kwangu, kwa nimepanga tuki apartment fulani, vyumba vitatu sijui. Akaja pale. Alipokuja asubuhi nikasikia kumbariki mzee. Nikaenda ndani kwangu, nilikuwa nimenunua suti mpya nzuri tu za madhabahuni za kuhubiria. Najipenda kitambo, sijaanza leo, tafadhali. Tafadhali. Sijaanza leo. Nikachukua suti kali kabisa na viatu na mkanda. Nikachukua suti nzuri na shati na mkanda na koti na vesti na viatu vipya. Nakumbuka viatu vilikuwa vya 300,000. Nikampa mzee. Mama, baba, hivi vya kwako. Akaniangalia akasema, kwa nini? Why? Kwa sababu ni mzee ambaye amekuwa kinara kwenye ukoo. Amebeba matatizo ya kila mtu. Ni mtu ambaye anakimbiliwa na kila mtu, lakini hana wa kukimbilia. Ni mtu ambaye kila mtu anatarajia mikono yake mbariki, lakini hana anayembariki, hana anayemkumbuka. Baba yangu aliishi maisha ambayo hata anaumwa, alipata shida ya uti wa mgongo, akawa amekaa chini hawezi kutembea, lakini bado ndugu zake wanampigia simu kuomba msaada na anawatumia pesa akiwa amepooza, amelala. Those are men and they never complain. Hawanunguniki. So nilipompa ile suti, nikampa viatu, nikampa mkanda na vesti na kila kitu. Baba akasema kwa nini? Nikamwambia wewe ni baba, nibariki. Akamwambia piga magoti. Hakuwa ameokoka. Alikuwa Mkatoliki. Baba aliniombea, mimi ni Mkuria. Kwa mara ya kwanza nilimsikia mzee anaomba kilugha. Alinibariki Kikuria na akanitemea mate kichwani. For the first time. Wiki mbili mbele mzee akafariki. Suti niliyompa na viatu na mkanda ndio amezikwa navyo. Aya, kaniroge. Niteremshe. Nipige kwenye mtandao. Shangaa napanda tu. Napanda tu. Baba alitamka akasema mataifa yatakuinamia. Baba alitamka akasema utaenda mbali. Akasema mkono wako utalisha ndugu zako. Baba alitamka, na unataka utaki, mimi nimebarikiwa. Unataka utaki, mbele naenda. Unataka utaki, nitakuwa mkuu, kwa sababu baba alinibariki. Sasa shetani anafahamu baraka imebebwa na baba. Ndio maana atakuletea ugomvi kati ya baby daddy na baby mama. Aha. Alafu baby mama anasema baba yako ni shetani. Anamwambia mtoto wa kiume baba yako ni shetani. Okay, twende shule sasa. Hebu sema shule. Biologically, ufahamu wa mtoto unajengwa kuanzia miaka 0 mpaka 14. From 0 to 14. Na chochote ambacho anajifunza, kwanza anajifunza kupitia environment. Mwalimu wa kwanza wa mtoto ni mazingira. Kwa sababu shule yake ya kwanza, kwa sababu ufahamu ni mdogo, anatumia observation. Anachotazama anapiki, anachoona anapiki. So kile ambacho unamwambia anakishika maisha yake yote. Shujaa wa kwanza wa mtoto ni baba yake, sio mama.
Wa mtoto ni baba. Ndio maana baba anaweza akawa chikonda chembamba hivi, lakini mtoto analiona bounce, anasema nitamuita baba, nitamuita baba, nitamuita baba. Ila muone amekonda. So my father is a hero. So mama, unapoingiwa na pepo na kuanza kuambia mtoto baba yako ni shetani, baba yako ni shetani, ni mapembe tu hana, ni mkia tu umekatwa. Nipe tano, mtu wa Mungu. Unapoambia mtoto baba yako ni shetani, ni mapembe tu hana, unachoua ni hali ya kuamini katika wanaume. Yeye hataona ugomvi kati yako na baby daddy, ataona wanaume ni washenzi, hawafai, na wako mama ni mashetani kabisa. Mnisamee, I'm telling you. Baba analipa ada, baba analipa kodi, baba amenunua uniform, baba amenunua begi, amenunua viatu na soksi, kalipa na hela ya mtihani, kalipa na rimpepa. Si kwa nini wanatulipisha rimpepa na tumelipa ada? Sasa shule ya kimataifa unaambiwa leta rim, si mkate kwenye ada. Baba amelipa vyote hivyo. Anakuja mtoto, alafu baba amempa na mama hela ya matumizi. Anakuja mtoto kwa baba, anaomba, baba anaomba shilingi 1000. Baba anasema sina hela. Mtoto anaondoka kinyonge, anaenda kwa mama, anaomba shilingi 1000. Mama anachukua kwenye 50 aliyopewa na baba, anampa mtoto. So mtoto anaona baba anipendi. Hataonyeshwa kwamba ada hizo nguo umevaa ni baba. Leo hana 1000, lakini nje ya 1000 utakula usiku. Unajua kimetoka wapi? Hii mboga unajua ameleta nani? Hiyo neti unajua amenunua nani? Haya maji yanayomiminika unajua ametoka wapi? Huu umeme ukutani unajua nani ameleta? Hataambiwa. Sa mtoto akiwa anajazwa ya kwamba mama ndio kila kitu, lakini huyu mama kuwa kila kitu amewezeshwa na baba. Ndio maana sasa mtoto anakuwa mkubwa, akipata tuzo anasema kama sio mama yangu, if not for my mother I won't be here. Nonsense. If not for my mother, kama sio mama yangu, namshukuru Mungu kwa ajili ya mama yangu. Mwisho wa siku tumetengeneza kizazi cha mashoga na kinakuwa kikubwa kwa sababu hawaoni role models, hawaoni wanaume wa kuangalia kama sura na picha na mfano wa kuigwa. Mwalimu wa kwanza wa mtoto ni mama. Mama, utapungukiwa na nini? Baba saizi kweli amechapa, mambo yamekataa, maisha kuna kupanda na kushuka. Anasema Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, kwa kila jambo kuna wakati wake na majira ya kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kupanda, wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kulia na wakati wa nyakati zipo kwenye maisha. Sasa baba huyu yuko kwenye wakati wa kulia, anapitia bonde la mauti. Mama unafanya kabiashara, mama umekopa kikoba, kuna hasara gani ukinunua nguo ukampelekea mtoto ukamwambia ni baba yako amenunua, ili kujenga utu wa mume wako ndani ya watoto? Kuna hasara gani? Baba atalipa ada, wewe ukilipa hela ya mtihani utatangaza nimewalipia, mwalimu amewaambia nimewalipia hela ya mtihani. What are you doing? Unafanya nini? Unajaribu kudogofisha nafasi ya mwanaume kwenye moyo wa mtoto.
Ndio maana anapokuwa hataki kuwa mwanaume. Leo unaanza kumpigia wewe, mbona uoi? Mbona uoi? Ushakuwa mkubwa, nenda ujitegemee. Ajitegemee nini? Anajiona mwanamke tu. Kwa sababu ile nafasi umeiua. Ni jukumu la mama kumsukuma mtoto kwa baba yake. Mfukuze jikoni mtoto wa kiume, ambie kakae na baba yako. Hata kama hawana cha kuongea, waangaliane tu kama mambuzi hivi, waangaliane. Waangaliane tu. Fukuze. Nenda kwa baba yako. Baba anatoka kwenda shambani, nenda naye. Jumamosi wasikae nyumbani, waende wote wakanyoe. Atembee tu na baba. Aulize baba, hivi application ni nini? Anambia muulize teacher. Lakini wamekaa tu wameongea. Let there be conversations between a child and a father. Hasa mtoto wa kiume. And let me shock you. Ngoja nikushangaze. Nani ya mwanamke? Nenda kagugo hiyo. Mtoto wa kike anapokumbatiwa na baba, kuna hormone inamwagika ambayo kazi ya hiyo hormone ni kujenga ujasiri. Ndio maana wale daddy's girl waliopendwa na baba, watoto wa kike ni majasiri. Ndio tulia nikuchane. Huyu ni mtume daktari. Upo. Hiyo hormone haimwagiki kwa kukumbatiwa na mama. Mama kumbatia ukumbatiavyo, bado mtoto wako hajiamini. Anaogopa mende, anaogopa giza, anaogopa usiku, anaogopa taa ikiwaka ghafla, anaogopa radi anaingia chini ya meza. Kumbe ujasiri ni kumbatio la baba tu, kumbatio la baba tu, kumbato la baba. Sasa kwa sababu adui Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Adui anafahamu mechanism ambayo Mungu ametengeneza ya combination kati ya baba na mama, inafanya mtoto kujiamini, mtoto kujikubali, mtoto kuona anapendwa. Ndio sababu mnapoachana, hata kama ni sababu za msingi, watoto wanadhani ni kwa sababu yao. That's something you don't know. Mtoto akiona ndoa ya baba na mama imevunjika, anajichukia. Kwa sababu ubongo wake ni mdogo sana kupambanua. Anza kuona mbona kabla sijazaliwa walikuwa wanapendana, kabla sijazaliwa waliishi pamoja, kabla sijazaliwa walikuwa wanashirikiana, itakuwa ni kwa sababu yangu. Na ndio maana watoto wengi waliotoka broken homes wana kitu kinaitwa trauma. Trauma ni maumivu yaliyokaa kwa muda mrefu. Unasikia? Mnapogombana mke na mume, alafu mkamsiliba mtoto, baba yako ni shetani. Kuna wamama wanatumaga message. Mtoto kaja, baba akafuata mtoto wake, labda wametengana, kufuata mtoto kwenda naye out, anajazwa maneno, ile mama kule sio mama yako, sio mama yako, usimheshimu, akikutuma kataa, mwambie wewe sio mama yangu. Baba yako akulazimisha usimsikilize, baba yako anaga akili. Si unajua lile vile, lile vile. So huyu anapitishiwa message ya kwenda kwa baba ili levi. Na kuna wengine ambao wanapeana message kupitia mtoto. Nenda kamwambia baba yako chakula tayari. Hapo wamenuna hawaongei. Now, unapomtukana baba au mama kwa mtoto, unampa kitu kinaitwa confusion. Kwa sababu anapata kitu kinaitwa disrupted loyalty. Disrupted loyalty. Anashindwa kujua awe loyal kwa nani. Ampende baba au ampende mama. So.
Unamchanganya. Mwisho wa siku anaona mimi sitaoa, mimi sitaolewa. Ndio maana asilimia kubwa ya mabinti wanaosaga wametoka broken homes. Baba alipokimbia, mama akateseka, wakaona bora ningezaliwa mwanaume, ningemsaidia mama. So anakuwa anachukia kuwa mwanamke. Lakini ni traumas. Traumas tumezijenga wenyewe under our nose kwa sababu ya selfishness, hali ya ubinafsi. Tunaweza tukaweka kiburi chini tukakaa. Tunaweza kuweka kiburi chini tukaishi. Mbona wazazi wetu ilikuwa ndoa za kuarrange? Hawakuchaguana, walichaguliwa na wakazeeshana. Baba akazika mama au mama akazika baba. Mbona walikaa? Palikuwa hapana ugomvi, palikuwa hapana mapishano, palikuwa hapana kuchiti. Maskini. Mbona walikaa? Wewe una wadogo zako wa nje, mama aliondoka. I'm telling you. Lakini leo kwa sisi ambao tunachagua, hatuchaguliwi. Are you following me? Tunaochagua tunashindwa kukaa. Okay. Kama Mungu alikaa na shetani na wakajadili juu ya Ayubu, wewe unashindwa nini kukaa na shetani wako? Msinipige mawe kisongo. Mmenialika wenyewe. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6. Ikatukia siku moja hao wana wa Ayubu walijikusanya mbele za Bwana, shetani naye akaenda katikati yao. Bwana akamuuliza shetani, unatoka wapi wewe? Shetani akasema, natoka duniani, katika kuzunguka zunguka na kutembea huku na huku humo. Wanapiga story Mungu na shetani. Na Bwana akamwambia, je, umemuona huyo mtumishi wangu Ayubu, mtu aliye safi, mkamilifu katika njia yake yote? Akasema, kwani Ayubu yakucha bure? Mungu na shetani wamekaa mjadala. Hakuna ugomvi, hakuna chupa zinaruka, hakuna glasi zinapasuka. Mungu na shetani wanaongea, wanajadili kwa habari ya Ayubu. Mungu na Biblia yako hiyo, sijaandika Biblia, sikuwepo wakati wanaandika, sikuwepo, sikuhusika wala sikuedit. Biblia yako, Mungu na shetani wakajadili mjadala mrefu mpaka wakakubaliana. Watoto wakasome St. Mary's, wakakaa wakajadiliana bila kutukanana, japo hawaelewani, lakini wakakaa wakajadili. Mimi niongee na Baba James, mimi ndife. Ha. Kwa nini? Okay, wewe na Baba James hamuongei vipi kuhusu watoto? Basi tujadili kwa habari yao. Mungu na shetani. Soma Ayubu, wakadiscuss na mpaka akamwambia umemzingira kwa kisa. Okay, vyote alivyonavyo viko katika uweza wa mikono yako. Mungu anampa ruhusa kwamba nenda mshambulie. Wamekubaliana. Unashindwaje kukaa na shetani wako? Hebu mtazame jirani yako usoni, mwambie mwangalie tuambie how? Nilikwambia leo ni intro tu. It's just an intro. Niko na watu mahali. So tukienda kwenye hii shule unakuja kuelewa ya kwamba kuharibika kwa mtoto kunaanzia nyumbani kwao.
Hakuanzii shule. Mithali 22:6 nasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atapokuwa mzee. So miaka 0 mpaka 14 ndio miaka ya kumjenga mtoto. Na haumjengi kwa kumwambia, unajenga kwa kufanya. Kama unataka amke mapema, baba amka mapema. Unataka asaidie mke wake, siku moja moja ukimaliza kula, weka umasai kando, toa vyombo. Masai, haleluya! Siku moja moja tu, kwa sababu unataka mtoto wako wa kiume awe baba bora. Siku moja moja, sisemi kila siku, just siku moja moja, kwa sababu unajenga tabia yake. Rudi mapema, shikana na mke wako mikono, muombe. Kuna changamoto imetokea, wakusanye watoto, shikaneni mikono, waambie tunaombea kile kiwanja chetu kinataka kudhulumiwa, tumuite Mungu. Ombeni. Na mkishinda kesi njooni mshukuru pamoja. Mnawafundisha kwamba tukilemewa twende kwa Mungu. Msipoomba mbele yao, wakilemewa wanaenda kwa waganga wakiwa kanisani, sababu hawana picha ya kumtegemea Mungu, hawana picha ya kumwamini Mungu, hawana picha ya upendo, hawana picha ya msamaha. Hiyo ni kazi yenu. Wakishavuka 14 years wanaingia kwenye adolescence. Adolescence. Adolescence ni umri ambao anaanza kuwaamini marafiki kuliko wazazi. Ni stage. Akishaingia mtoto kwenye umri wa adolescence, hakusikilizi tena, anamsikiliza rafiki yake wa shuleni. Now, kile ambacho wewe umekifanya mwaka 0 mpaka 14 kitakusaidia kuweza kumcontrol huku juu. Lakini kama ukujenga urafiki naye, eti unataka leo ana miaka 16 ndio akwambie ulikuwa wapi, utadanganywa macho makavu hivi. Hujajenga urafiki naye akiwa mtoto, hujamfundisha kuregulate emotions. Mwanangu anamwambia akiwa amekuja analia, anamwambia okay. Breathe, manake pumua, toa hewa nje, vuta ndani, toa nje. Nimepiga goti hapo kabisa, niko nako hapa. Breathe. Ni zoezi, tuna breathe. Tuna regulate ni emotions ili asisuppress emotion ndani, zinakuja kutokea mahali sio sawa. Na create mimi najifanya kuwa safe place ya binti yangu kunikimbilia. So anaweza akaja nikapiga goti, nikamkumbatia, nikamwambia usilie, it is well. Baba, Ivan amenipiga. Ivan ananiambia watu wanakwaza, msamehe. I'm teaching her. Sasa kesho akiumizwa na mume, nafikiri atarudi kwangu, tapiga simu, baba huyu simuelewi, maana tangu anakuwa nime create self environment. Watu wa Mungu, sikuja kupiga kelele sana, nimekuja niwaambie rudi kwenye msingi, rudi kwenye msingi, rudi kwenye msingi. Kanisa limejaa vichaa wengi sana kanisa, vichaa. Robo, shaka, eko, taba, ere, mambo ya maana wafanyi. Watu wengi wa kanisa wana changamoto ya afya ya akili. Mental health issue, I'm telling you. Wewe huna adabu, una provoke mwanaume, unatiwa kofi, unaenda kukemea maroho yote ya ugomvi na yatoa humu ndani. Uwe na adabu tu, adabu tu, adabu tu. Mbona namheshimu? Nisikize. Heshima inategemea na mtazamo wa mtu. Kwangu mimi Mkuria, heshima kwangu, ukinitengea chakula ninawishe maji ya moto, kwangu ni heshima. Ni Mkuria.
Lazima maji, hata kama umesumbuka jikoni umeungua mikono, lakini kama maji ni baridi umenidharau. Hiyo chakula inapoteza testi, inakata testi. So heshima kwangu, nawishe maji ya cha pili. Heshima kwangu, usiongee nikiwa na hasira. Usinijibu. No, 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 no. No, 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 no. Shut it, shut it, shush. Nyamaza kwanza. Acha kitulie. Kwa maana mimi ni athlete. You know what I'm saying? Usinitibue, nyamaza. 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 So, hiyo ni heshima kwangu, sijui heshima kwako na mume wako. Hello? Namaliza na hiki. Hata sijaenda kwenye message. Dakika zangu zimeisha. Nitakuja next time. Uongo kweli? Ngoja, mtaniita mtaniita? Semeni mtaniita mtaniita. Hiyo ni intro, sijaenda hata kwenye somo, ni intro. Nisikize. Hitaji la mwanaume sio kupendwa. Hakuna andiko linasema enyi wanawake wapendeni waume zenu. No. Mwanaume hajaumbwa kupendwa. Hitaji la mwanaume ni kuheshimiwa. That's it. Sasa useme lakini mbona namheshimu? Nafanya anachotaka. Mheshimu kwa tafsiri yake ya heshima. Hey, kama akisema huyo Suzi sitaki kukuona naye. Suzi sitaki kukuona naye, tabia yake ni mbaya. Kuanzia hapo mahusiano na Suzi yameisha milele. Hiyo ndio heshima kwake. Ndio hitaji la mwanamke sio kuheshimiwa, ni kupendwa. Na kumpenda ni kwa tafsiri yake ya upendo. Kama tafsiri yake ya kupendwa ni mangi, mpe hela, hela, sasampa, hela, hela, mpe hela, mpe hela. Majuzi niliamka nyumbani na mke wangu. Nimeenda maombi asubuhi nikarudi. Niporudi nikachukua 1 million. Shilingi milioni moja tu. Kahela kidogo tu. Nikahela kidogo. Nikamwekea pembeni ya kitanda. Sehemu anayolala pale. Yaani Wachaga wananusa hela. Alipoiona akaniuliza ya nini? Nikamwambia ya kwako. Sema asante. Baadaye tumetoka, katoka tukaenda kwenye mishe zingine, then tukapita, akasema okay, nataka nikaoshe. Nikamdrive, alipokuwa anashuka saluni nikampa wallet atoe ya saluni ya kuosha. Ile ni ya kwake. Shida yako Baba James, ukiacha kodi ya meza ndio hiyo hiyo aibane asuke. Acha roho mbaya. Acha roho mbaya. Nyumba itakushinda wewe. Sema itakuwa fungu langu. Acha hizo, abane kodi ya meza asuke. Haiwezekani. Mpe hela ya kusuka. Mpe hela ya nguo. Mpe hela, mwambie tumia mama yako. Do something, jiongeze. Sasa unajua maisha ni magumu. Umeona ni magumu, yanawezekana. Huko chini ya neema kubwa sana hapa. Huwezi kuwa maskini wewe. Huwezi kuwa maskini. You cannot be poor. Take care of your home. Hudumia nyumba yako. Ni jukumu lako. Sikia, mwanamke, hata kama wewe huyu mke wako umeoa ana migodi yake huku ya Tanzanite, na wewe umeajiriwa serikalini, ndugu yangu, hela yako ni tamu. Nakueleza, hela ya mwanaume ni tamu, hata kama ndogo, mpe hela.
Kelele inaisha. Mpe hela, nakueleza, mpe hela. Give her money. Sasa mbona anajiweza? Eti mwanaume sasa unakaa unaweza mke wako unalipwa shilingi ngapi? Ya nini? Wewe umelelewa na nani? Ya nini? Wewe ni baba. Take over. Naomba ibada hii wainuke wanaume wanaojielewa. Nasema naomba ibada hii wainuke wanaume wanaojielewa, watakaopigania ndoa zao, watakaopigania nyumba zao, watakaotetea watoto wao. Tuone wanaume wa Kisongo wakienda visitation kutembelea watoto. Nisikize, ngoja niongee kubwa kabisa nikiwa namaliza. Nilikwambia, narudia tena pale, Mungu amenikwamisha hapo kidogo. Ubongo wa mtoto unajengwa miaka 0 mpaka 14, na mwalimu wa kwanza ni mazingira yake na mama. Sasa chochote ambacho anakiona kwa wazazi, baba na mama, ndicho kinamfundisha. Mithali 22:6, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atapokuwa mzee. So unamshape kuwa mzee wa aina hiyo. Maana yake ni kwamba kama majukumu yote ya ndani baba hufanyi, ni mama anafanya, unawafundisha watoto ya kwamba majukumu ya ndani huwa ni ya kike. Ndio maana napokuwa nafungisha ndoa huwa nakuwa na madarasa ya wiki 6 nawafundisha wanandoa. Na unakuta kuna mifumo mingi ya kuwafanyia assessment. Unakuta kijana ambaye baba aliondoka, mama akawa analipa ada, mama akawa anaweka umeme, mama ananunua chakula. Usikae, I'm done. Hata kama akija kuoa atajikuta ada anamwachia mke atafute, umeme anataka mke aweke, chakula mke anunue. Mke anashangaa, sasa mbona hufanyi majukumu yako? Hajui, kwa maana baba hakuwa active kama mwanaume kwenye nyumba. Mwalimu akisema lete mzazi, anasema mama yako atakuja. Baba nenda, wewe ni mzazi, wewe ni kichwa, tokea pale. Hata kama una ada wapiga kalenda, wewe ni mwanaume, wapange. Mwanaume mipango, waweke sawa, waambie Jumatatu saa 4 apotea. Kwani shida ni nini? Wewe ni baba. Kwa sababu unamjenga mtoto kuamini majukumu ya nyumba ni ya baba. Usitume mke wako kwenda kufunga mlango, wewe uko chumbani. No, wa kuhakikisha ulinzi ni baba, protector. Angalia nyumba iko sawa, milango imefungwa, umeme uko. Ninawaeleza, wala sidanganyi kwenye madhabahu. Mke wangu hajui hata bei ya umeme, hajui. Hajui bei ya sukari, hajui. Hajui. Ni jukumu langu. Na anafanya kazi, ana biashara na hela anaingiza. Na hakuna siku natuma message, baby naomba 100,000. Mimi tufyakwa, never. Never. Nenda ukawe mwanaume halisi. Mungu akufanye mwanaume halisi. Nenda tetea nyumba yako. Namaliza na hii. Machangamoto uliyoyaona kwa baba na mama usiende kuyaendeleza. Ukishaoa unaanza mfumo mpya. Hii nyumba inakuwa sio ya Wakuria tena, sio ya Wachaga tena, ni nyumba ya Nick na Rose. Tunajenga mfumo wetu. Kama baba alikuwa haonywi, hapa mimi naambiwa hicho umekosea, na ninapokea kwa amani. Sileti umasai, siinui pembe. I'm creating a safe environment for my children. So, ukishavuka miaka 35 na upo kwenye ndoa, hauishi tena kwa ajili yako, unaishi kwa ajili ya kizazi unachoacha. Nasema, ukishavuka miaka 35 na upo kwenye ndoa, it's never about you. Nataka amani yangu. Amani ipi? Amani gani? Kale ya watoto, kuwa mama pale, kuwa baba pale, pambana. Mungu alikaa na shetani, kaa na shetani wako. You are blessed. Asante.